Sikufungulie nyumbani, utahama.
Nataka mnione vizuri. Pisi ni kali, Simba ni mapisi makali.
Mlitupatia mwaliko wa kuja kuwasaidia kujaza, tumekubali kuja kuwasaidia kujaza, maana tumewakuta mpo watu 13.
Mwenyekiti, kwa ruhusa yako.
Mngenipa hata dakika 5 mwenyekiti, nimpige hata vibao au mateke. Yaani kwa jinsi nilivyochafukwa mwenyekiti.
Siku moja tunataka tuwe mabingwa wa Afrika. Siku moja hata 20 na 60 huko ni siku.
Sisi leo lazima hapa watu wapigwe kama 2 3 hivi safi, tarehe 12 3 5. Hapana bana, muonee huruma mume wangu jamani, mimi nampenda sana, tutafika 3 tu. Sasa ndugu yetu Abbas Mohamed Chamba, mume wa mwananchi kindakindaki, kila siku nakwambia huku uje. Unaona leo una la mume wangu, jana watu wamekuumiza sana. Unataka kufanya jambo kubwa vile, alafu watu wanakuja tena ndio mnafungwa. Nini sasa? Hamna jezi hapo nani X3? Eti wananchi hawana X3 hapo, tumbatize kweli?
Filipo, Filipo,
Au niendelee kushawishi kidogo kidogo.
jezi X3 ilete huku, kuna mtu anasilimishwa saizi.
Lazima tupendane, tushirikiane, si ndio jamani? Maendeleo hayana timu, maendeleo hayana chama, maendeleo hayana udini. Nilisahau ukabila na ukabila pia, hivyo ni vitu vipo tu, lakini sisi wote ni wana Musoma, tushikamane kwa pamoja, tuendelee kuleta maendeleo katika jimbo la Musoma mjini kwa mustakabali mzima wa wananchi wetu, wakiwepo wa Yanga, wakiwepo wa Simba, hata Azam pia, maana wote ni wananchi wetu, tunategemeana wote, tunahitajiana. Mimi nawapenda wote, nikianza na wana Yanga alafu wanafuata wana Simba. Wa Simba ni mwisho mwisho, lakini mlango naomba leo nifunguliwe. Sawa mzee? Endelea kufikiria hapo. Usiache kunifungulia.
Toke kwenye ushabiki, hatuishi maisha wanaoishi hawa. Hawa ndio bado wanaishi maisha ya ushabiki. Mpaka wajitambue tutakuwa tumeenda mbali. Na ndio maana nimesema sisi tumekusanyika hapa kushabikia, kushangilia nini? Tunafurahia nini? Ubingwa wa ngapi?
Mara 5 mfululizo.
Sasa jana ukiwauliza walikuwa wanafanya nini? Hawajui.
Walikuwa wanamkaribisha Dumbia.
Walikuwa wanamkaribisha Dumbia na sisi tumemuona. Karibuni sana watani zetu. Dumbia tumemuona. Lakini jambo lingine nimewasisitiza juu ya ulipaji wa ada ili niende kumaliza. Kama tulivyokubaliana kwamba sisi tulishaondoka kwenye ushabiki, tuko kwenye wanachama, na nilisema kwa wale wanaotaka kujisajili tafadhali mnaweza mkamuona katibu wangu, mkamuona na mweka hazina Shuku atakuja hapa. Tukikusajili leo kadi tukipata 10 leo Jumapili, Jumanne unapata kadi yako ya wanachama shilingi 29,000. Si tuko pamoja jamani? Mwakani mwakani.
tena,
Hey, hawa walituachia jana. Mlimsikia rais wao ana ndoto. Nilisema alikuwa ana ndoto ya kuwa bingwa wa Afrika. Hii ya mwakani tena wameshatuachia. Wasubirio ya Afrika ambayo ni ndoto, kwa sababu anasema siku moja, siku moja kwamba sisi hatupo, siku moja. Sasa sisi tulishaweka ahadi kwamba mwakani wenyewe watasubiri, tukipiga 10 mfululizo tutaka.